Kate upepo viwanjani na mimi winga mwenye kasi zaidi uwanjani, jezi nambari 7 mgongoni, wananiita 7 official TZ, njo Instagram call me 7, utakuwa umetisha zaidi. Wakati mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu Tanzania bara ya Africans hii leo wakitarajiwa kutupa karata yao dhidi ya vijana wa Alliance huko mkoani Mwanza, mabosi watano wa timu hiyo walitarajiwa kusafiri alfajiri ya leo ili kuweza kuipa timu yao hamasa huko mkoani Mwanza kutokea jijini Dar es Salaam. Timu hizo zitavana kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara unaotarajiwa kujaa upinzani mkubwa baada ya juzi Alliance kupokea kipigo cha goli 5-0 dhidi ya kikosi cha Azam FC. Yanga kwenye mchezo huo inatarajiwa kuwakosa wachezaji wake muhimu watano, kati ya hao wanne wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa Zanzibar Heroes ambao ni Isa Mohamed Banka, Abdulaziz Makame, Ali Ali na Faisal Salum Feitoto, huku Mapinduzi Balama na akisumbuliwa na maumivu ya nyonga. Mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa lengo la viongozi kusafiri kwenda mkoani huko ni kwa ajili ya kuongeza hamasa wachezaji na mashabiki kujitokeza kwa wingi ili kufanikisha wanapata pointi 3 kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara yuko na sehemu nzuri zaidi. Nugaz aliongeza kusema kuwa kuelekea mchezo huo utakaopigwa saa 10 kamili kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wadhamini wa timu hiyo ambao ni wauzaji wa jezi GSM wametenda kitita cha paundi milioni 10 kama timu itapata ushindi, ikiwa ni sehemu kuongezea morali ya wachezaji hao. Aliwataja viongozi waliofanikiwa kusafiri kuwa ni mkurugenzi wa mashindano Thabit Kondoro, mwenyekiti wa kamati ya ufundi Salum Rupia, katibu mkuu David Ruhango, mwenyekiti wa kamati ya mashindano Rogers Gumbo na yeye mwenyewe Antonio Rugas. Rugas anaongeza kusema kuwa anataka kuona mashabiki wengi wakijitokeza uwanjani kwa sapoti vijana hao wakiendelea kupata pointi. Sapoti hiyo itawapa nafasi ya kuzidi kupata maksi muhimu nyingi zaidi katika mchezo huo. Wakati huo timu hiyo ya kihistoria ya Tanzania bara imeweza kutoa msaada wa magodoro 200, sukari kilo 200 na matoleo 200 katika hospitali ya Bugando pale Mwanza. Wakati kocha mkuu wa Yanga Mkwasa akibadili program katika hatua nyingine, kikosi cha timu hiyo jana asubuhi kilifanya mazoezi na jioni mara mbili tofauti ili kuweza kuzuia programu hiyo ambayo inaweza kutumika. Akizungumza na moja ya vyombo vya habari, Boniface Mkwasa amesema kuwa hawezi kuelezea mipango kwa undani, ila wamejipanga kushinda na anajua atapata changamoto kwa sababu wapinzani wanahitaji kupata matokeo mazuri, hasa baada ya kupata matokeo ambayo hayajaridhisha kwenye mechi ambayo imekwisha kupita nyuma. This is Us Media na kutoka Us Sports meruka kiwanjani, winga mwenye kasi zaidi uwanjani, naitwa Eli 7. Njoo Instagram call me 7, nizungumze mengi ya kimichezo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.